Global Online TV kutoka Uturuki.
Global TV Online hapa ni baada ya mechi ya michuano ya UEFA Assist, ikiwa ni mechi ya pili ya Serengeti Boys. Wameibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Australia, ukiwa ni mchezo wao wa pili baada ya ule wa kwanza dhidi ya Guinea kupoteza kwa bao 1-0. Labda kocha, haraka haraka tu uzungumzie mchezo, umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa maana ya matokeo, tumeshinda. Mara zote ukishinda unajisikia vizuri, lakini overall bado kuna areas nyingi ambazo tunapaswa kuimprove, most especially kwenye kudefend, kwa sababu tume concede very cheap cheap goals. Magoli yote mawili yalikuwa ni magoli mepesi sana, na kwa hivyo bado kuna umuhimu kubwa ya kufanya, na ndo bahati nzuri ya kucheza hizi games, at least mnaweza kumkabaini shida kwenye timu ziko sehemu gani na area zipi ambazo mnatakiwa kuendelea kuimprove.
Kabla ya mechi hii ulisema pia kwamba mlikuwa mmegundua katika mechi ya kwanza kulikuwa kuna shida kidogo kwenye defense na hasa katikati na mkawa mmeshayafanyia kazi, lakini mechi hii pia karuhusu mabao mawili tena, maana yake inaonekana kama maelekezo yako hayakuwa yamefika vizuri.
Nafikiri kwamba kuna kitu kimoja kikubwa, kwa sababu kwanza hatuchezi mpira kwenye pace ya kwetu ya kawaida. All the time unakuta tempo iko chini. Tunajaribu kuwaza pengine labda hali ya hewa inakuwa ni sababu, lakini mwisho wa siku aina ya makosa ambayo tunayafanya ni makosa ambayo yako very ordinary, wala hauhitaji kuwa labda kwenye pace ya hali ya juu sana ili kuweza kucover. Ni watoto wanajisahau most of the time, vitu ambavyo tunavisema ndivyo ambavyo vinatukwamisha, maanake mwisho wa siku ndo hivyo, bado wanaendelea kuvirudia na vinatugharimu kama hivyo kwamba tunaongelea tumefungwa magoli mawili. Kazi ya kwetu maanake ni kuendelea kusema, there's no way tunaweza tukasema kwamba tusiendelee kusema, kwa sababu kwa kutokufanya hivyo makes very obvious ugonjwa utaendelea kubakia, na bahati nzuri ambayo ipo ni kwamba hii michezo inakuwa iko recorded, tunapata hizi DVD. Kwa wakati wa kufanya review, maana yake tunakuwa tuna watoto wanaona na tunawaambia kwamba shida inaanzia sehemu gani, na kwa hivyo ni lazima tuendelee kufanya kazi, ni lazima tuendelee kufanya kazi kama tunataka kubakia kwenye malengo ambayo tuko nayo, ambayo ni kufanya vizuri kwenye tournament ambayo iko mbele yetu.
Mabao yote mawili ni kama almost ni counter attack, kwa sababu tulikuwa timu imepanda kushambulia, alafu wale walivyokuja wakafunga kirahisi sana. Labda kama ndivyo unavyowafanyia kwenye hili, umewaambia nini?
Kitu ambacho tunakisema na hata kwenye training maana huwa tunafanya kupaint au matatizo ambayo yanakuwa yamejitokeza, sio mnapokuwa hamko na numerical advantage, kwa maana ya kwamba opponent wanakuwa wengi kuliko ninyi, defender hupaswi kujicommit, unapaswa kudelay, kusubiri wenzio waje ndio muweze kukaba. Lakini shida ambayo inayokuwepo most especially kwenye second goal, maana yake tulikuwa tuna two against two situation, defenders wa kwetu wameenda kukaba, wameenda kujicommit. Bahati nzuri ya Australia kwamba wale washambuliaji walikuwa kwa smart, wali interchange position, defenders bila kujua kwamba wanatakiwa wabakie kwenye zone na wao waka interchange. By the time wanakuja kukaa kwenye position, it was way too late. Tumekuja kupishana mpira ambao ulikuwa unaingia golini. Goli la kwanza limekuwa liko tofauti, timu ilikuwa imesogeana vizuri, lakini concentration kubwa ya wachezaji ilikuwa wanaangalia mpira bila kuangalia nani ambaye atakuja kucheza ule mpira, kwa sababu unapokuwa kwenye tight angle there's no way mchezaji anaweza kafunga goli. Obvious anatafuta mtu wa ndani ndio atakayefunga goli. Tunapokuwa tunaongeza vitu tunasema kwamba mkiwa ndani ya box you have to stay in open body, kwa maana ya kwamba yes you have to see the ball, lakini who is going to be in a position to play, ili mwisho wa siku muweze kwenda na namna mpira ambavyo unaenda. Reaction haikuwa bado nzuri, tumekuja kureact late kwa nafasi ambayo ni sawa kabisa na goli ambao tumefungwa na Guinea, kama utakuwa unakumbuka. First goal is more or less the same na ile situation ambayo tumeshaiongelea sana, lakini ndio hivyo, you cannot start to blame the boys. They did what they thought labda ni kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukapata matokeo, but it was not enough, na ndio maana tunasema kwamba we must improve na kuona kwamba tuna eliminate matatizo ambayo tunakuwa nayo. Hamwezi mkawa mnafanya kosa moja kila wakati la aina hiyo moja na lina wagharimu. Kama ni timu ambayo ina improve, maana yake you have to change that. Labda tu tunaongelea kosa jingine kwenye mechi nyingine na mechi nyingine, lakini not talking about the same mistake katika kila mechi.
Na hiyo ndo maana ya kubadilika, kwa sababu kama kosa moja kila wakati maana yake haujabadilika. Sasa tumeachana na makosa yaliyofanyika ambayo yakatengeneza mabao, coming back mbili Na the winning moja, maana yake chini kutoka chini 1-0, kutoka chini 2-1 na baadaye kushinda. Hii inamaanisha nini kwenye timu?
Kwanza tumefanya mabadiliko ya timu. Tumecheza na wachezaji watatu, baada ya kuwa tuko nyuma ya goli 2-1. Tumecheza na wachezaji watatu ambao ni defenders kwa asili, lakini all of the other players, manake wachezaji wanane, they were offensive players. It was a big risk, lakini unapaswa kuchukua riski ili uweze kufanikiwa, na ndo maana mwisho wa siku tumepata matokeo, kwa sababu tulikuwa tuko na more offensive mind ndani ya uwanja kuliko kuanza kuzuia, kitu ambacho mwisho wa siku kimekuja kutuletea matokeo ambayo tumeyapata.
Game inayofuatia ni dhidi ya wenyeji Uturuki, na wenyewe wakiwa wamepoteza tena kwa Guinea, maana yake mechi itakuwa ngumu. Umejiandaaje baada ya hapo?
Tulisema kuanzia mwanzoni tunachukua game moja baada ya game nyingine. Tuko Ulaya. Kwa nini tuko Ulaya? Maanake tunataka kuangalia tumefikia wapi kwenye maandalizi ambayo tunafanya. Mechi na Uturuki ni mechi nyingine, mechi tofauti kabisa na mechi ambazo tumecheza. Tunafikiri pia kwamba we need also to do our best kuona kwamba tunapokuwa tumefanya kwenye kiwango chetu cha juu, kwa maana ya kuzingatia yale yote ambayo tunayafanyia mazoezi, tunapata matokeo ya aina gani. So we are really looking forward kucheza na Turkey na tuweze kujitazama sisi kwenye strength ambazo tuko nazo kama team na kuona kwamba zinaweza kutulipa kiasi gani, lakini pia tuendelee kubaini changamoto ambazo ziko kwenye timu, tuzitafutie solution, kwa sababu muda pia sio rafiki sana, muda unaenda spidi sana na mashindano ambayo tunaandaa nyumbani yanakaribia sana. Kwa it's a time lazima tuwe tumesha identify weaknesses zote ambazo tuko nazo na tuone kwamba tunapata solution immediately kabla tuelekea kwenye tournament ambayo iko mbele yetu.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.